Iliandaa maonyesho ya elimu katika kaunti ya Kajiado ili kuhamasisha wanafunzi kuhusu vyuo vikuu na kozi zilizoko na kuwahimiza wanafunzi kujiunga na kuendeleza masomo yao kwenye vyuo hivyo. Washikadau wa elimu wakisema kuwa hii ni katika juhudi za kuhakikisha wanafunzi wanajiunga na vyuo vikuu kwa elimu ya juu.
Kama njia mojawapo ya kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha nne na walio katika sekondari za msingi hawatatiziki katika kuchagua kozi za kufanya watakapojiunga na vyuo vikuu. Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na vyuo vikuu tofauti zimeandaa maonyesho ya elimu katika kaunti ya Kajiado. Maonyesho ambayo yameleta pamoja washikadau katika sekta ya elimu na wanafunzi kutoka shule tofauti. Wanafunzi wakipata uelewa wa yanayohitajika ili kujiunga na vyuo vikuu na kozi tofauti zinazopatikana vyuoni.
We have had a weak transition from Form 4 to the colleges, to post Form 4 colleges. And I think this exposure is intended to bridge that gap so that we have most of our Form 4 graduates accessing this institution.
Maonyesho haya yakiingia siku ya pili yamepigiwa upato kama njia mojawapo ya kuwapa motisha wanafunzi na kuwa na hamu ya kujiunga na vyuo vikuu baada ya kumaliza masomo ya sekondari na kuongeza kiwango cha masomo.
Today here we have launched a Leap Beyond the Manyatta mentorship program. This mentorship, when we talk about Leap Beyond the Manyatta, is moving away from anything that is a barrier to education, to innovation, to development. We are leaping from our status quo into a world of innovation, into a world of creativity.
There is a lot of better opportunities that lie on the other side of Manyatta. So we are telling them that in order for you to experience the full potential of what you are, all you need to do is to leap beyond the Manyatta, leap beyond your comfort zone, and you're able to see the best thing that comes from the other side of Manyatta.
Kando na hayo, wanafunzi walipata maelezo kuhusu changamoto za msongo wa mawazo na yanayoyasababisha hadi kuwa maradhi ya kiakili na jinsi ya kukwepa msongamano huu.
Whenever you encounter mental problem, all you need to do is to share, to speak out, and want to encourage people to be in a position to speak the problems that they are going through so that they can realize that they are not alone.
We're also looking forward to launching our school's mentorship clubs, whereby we are going to train peer-to-peer counselors among the students, be it be junior or senior high school, and also our TVETs.
This program is targeting at translating the policy into community action, into implementation, into realities, into touching the challenges that our young people are going through Kajiado.
Mary Kyalo, Undugu TV.